Kuilinda furaha yako unahitaji elimu kwa kiwango chako. Mtumikie kafiri upate mradi wako. Jitoe kuelimika, uilinde furaha yako. Furaha yako ni jukumu muhimu lililo kwenye mikono yako. Usisubiri mwingine akuandalie hatima yako. Mtizamo chanya wako, maono yako ni mambo yanayohitaji juhudi na maarifa yako. Maana mpanda ovyo hula ovyo. Kwani mara nyingi huwa unajifunza nini unapokuwepo peke yako? Hicho unachokifanya pasina macho ndio msingi wa furaha yako. Maji hufuata mkondo, basi furaha yako inaandaliwa na juhudi zako. Kuilinda furaha yako, kwanza kabisa fahamu kisababishi cha tatizo lako. Je, ni kipato au ni migogoro ya kifamilia kati yako wewe na mwenzako? Au ni ugumu wa kujifunza unapokuwa na mwalimu wako? Basi kama ni hayo au zaidi ya hapo, tafuta elimu kutoka kwa mbobevu wa jambo hilo. Nasisitiza elimu kutoka kwa mbobevu wa jambo hilo, kwa kuwa sumu ya neno ni neno, na ukiona neno usiposema neno hupatikana na neno. Yeyote unayemwona na kukosesha furaha, tambua analinda furaha yake, nawe linda yako. Hakuna sababu inayokufanya ukose furaha. Ikiwa ipo sababu, basi tafuta elimu kutoka kwa mbobevu wa jambo hilo. Kukosa furaha kuna visababishi. Cha kwanza kabisa ni hisia hasi. Kwenye maisha tunahitaji hisia thabiti. Hisia thabiti ni tafakari makini. Inaweza kuwa ni sala, dua au maombi. Itategemea unatafsiri kwa dini ipi. Thabiti huwa ni katikati ya chanya na hasi. Usichague hasi wala chanya, chagua hisia thabiti. Hayo aliyasema Dr. LVD kwenye kipindi kimoja cha TV. Maana waja hawakawii kusema konshazi, maneno haya unayatoa wapi? Shoka lisilo na mpini halichanji kuni. Ninaposema hisia hasi, pengine haujajua namaanisha nini. Miongoni ni wasiwasi, hasira, ubinafsi na huzuni. Nikiwa njiani kuhudhuria siku ya kwanza ya kongamano la afya ya akili, nilisikia nukuu ya Dr. Isaac Lema wa Muhimbili akisema, tafsiri rahisi ya mtu mwenye changamoto ya afya ya akili ni kushindwa kumudu hisia hizi. Tumeumbwa nazo hisia hizi kiasili. Mtihani tuliopewa na Jalia ni jinsi ya kuzikabili. Sasa zikabili hivi. Kwanza kabisa, tambua si hisia nzuri, japo zipo kwenye miili. Pili, jipe muda wa kusubiri kila zinapotaka kukutoa kwenye umahiri. Kufanya hivyo ni hatua bora ya awali, na ukifanya hivyo kwa muda mwingi, ama hakika utakuwa bora kwenye mchakato wa kukabili, kwa kuwa siku zote chombo cha kuzama hakina usukani. Kuyajua yote haya sababu awali nilitawaliwa na hisia hasi za huzuni, na ikawa neema kumpata mbobevu wa jambo hili. Ikiwa utastaajabu heri utakula na nini kuliko utakula nini, wacha punde nitakwambia kipo kisababishi cha pili. Yaliyopita si ndwele, ganga yajayo. Zingatia sana maneno hayo. Nikuulize, huwa unachukua hatua gani unapokuwa na kinyongo? Pengine ni maumivu yanayotokana na msongo wa mawazo. Tambua vema, hatua ya tatu ni kuepuka kinyongo. Heri kufa macho kuliko kufa moyo. Epuka mlimbikizo wowote uliopo kichwani mwako, hususan unaokuja na maumivu ya moyo. Jambo lolote linalokusumbua kichwani mwako unahitaji elimu yake kutoka kwa mbobevu wa jambo hilo. Usipopata elimu kutoka kwa mbobevu, ni rahisi sana kuwa kwenye kufata mkumbo, kwa kujisahaulisha maumivu kama wengi wanavyofanya ndiyo mtindo. Maumivu yako yoyote ya moyo usiyasahaulishe kwa mtindo. Aidha ni mtindo wa kuvunja sheria kwa kumshambulia mwenza wako kwa kipigo, utumiaji wa vileo kupitiliza bila mpango, na mambo kadha wa kadha yanayofanana na hayo. Mfano, kujitoa uhai wako au uhai wa mwenzako, kusema nitamkomesha mnapokosa maelewano. Epuka sana tabia hizo, kwani hivyo ni visababishi hatari vya ukosefu wa furaha yako.
Elimika kutoka kwa mbobevu wa mambo. Wachana na habari za uongo kutoka kwenye vijiwe vya redio mbao, kwani zitakupeleka kombo. Haramu yako ni halali ya mwenzako. Yoyote anayekupa makasiriko, tambua analinda furaha yake, nawe linda yako.